Ni kwamba jedwali liko hivi kwamba Posta Rangers wapo kidedea baada ya michuano mitano, wametoa ushindi mara nne na kutoka sare mara moja, wana jumla alama 13, alama ambapo ni alama 4 mbele ya Gor Mahia ambao wapo katika nafasi ya pili, jumla alama 9, alama sawia na Murang'a Seal ambao baada ya michuano mitano wametoa ushindi mara tatu na kupoteza mara mbili. Wanabenki KCB na Kariobangi Sharks wapo katika nafasi ya 4 na 5 mtawalia. Maanake wametoa ushindi mara mbili na kutoka sare mara mbili na kupoteza mchuano mmoja kila mmoja. Wazungumzia KCB na Kariobangi Sharks. Wanamvinya wa Tusker baada ya michuano mitano na jumla alama 8, alama sawia na Nairobi City Stars ambao pia wana jumla alama 8, wakifuatwa na wawakilishi wa Pwani Bandari ambao wana jumla alama 7 ambao ni alama moja nyuma ya Tusker na City Stars. Wapo Sako kwa Bako na Kakamega Homeboys katika nafasi ya 9, kisha Bidco United wanafunga udhia ya timu 10 bora katika ligi kuu ya taifa nchini. Na Muhoroni Youth wapo katika nafasi ya 11. Kenya Police ambao hivi majuzi walimsajili aliyekuwa kocha wa Gor Mahia na AFC Leopards Mcroatia huyu Zdravko Logarusic kwa kuamua kutoka katika msururu wa matokeo duni na haswa waona baada tu ya hapo mchuano wake wa kwanza Zdravko Logarusic dhidi ya Bidco United wakatoa ushindi wa mabao 2-0. Yupo katika nafasi ya 12, jumla ya alama 6 baada ya michuano mitano. Kwa hivyo hayupo mbali sana. Iwapo mambo yataendelea kuwa mazuri, basi huenda tukamwangalia kwa ule ukurasa mwingine ambao ni ukurasa wa timu ambazo zinafanya vizuri sana. Talanta wapo katika nafasi ya 13, Nzoia Sugar wanamiwa hao wapo katika nafasi ya 14 kutokana na michuano mitano na jumla alama 5. Alafu AFC Leopards, Simba aliyelala huyu, mambo hayajakuwa mazuri sana kwa wapo katika nafasi ya 15, jumla ya alama 4 hadi sasa anatafuta ushindi wake wa kwanza. Katoka sare mara 4 na ikapoteza mchuano mmoja. Kisha hawa wawili ni ukurasa ambao sio mzuri sana, maana ni timu ambazo zinakodolea macho shoka la mchujo, na endapo mambo yatasalia vivi hivi, basi huenda hawa wakaaga ligi kuu ya taifa nchini. Ni majina makubwa, maana ukiangalia Shabana na mashabiki wake, wanajeshi Ulinzi Stars, hakuna wakati mmoja wanajeshi wana kwi za kutolipwa mishahara. Sofapaka ambao ni mabingwa mwaka 2009 kama sijakosea, hawafai kuwa katika nafasi ya 18, lakini ndivyo mambo yalivyo, wapo katika nafasi ya 10. Kwa hivyo Shabana, Ulinzi Stars na Sofapaka. Shabana alama 3, Ulinzi Stars alama 3 na Sofapaka hadi sasa wana alama moja tu ambao ni sare, wamepoteza michuano minne. Kwa hivyo mambo si mazuri sana. Mpenzi mtazamaji mitandaoni, na kuuliza kauli itafungamana na Manchester United, maanake msimu huu mambo hayajakuwa mazuri sana, na sio msimu huu tu bali Manchester United wamekuwa na matokeo mabovu sana tangia kustaafu kwa aliyekuwa kocha wao Sir Alex Ferguson. Na kuuliza basi haswa ni yapi ambayo amechangia timu hii kusuasua? Kuna baadhi wanasema ni umiliki, pengine familia hii ya Glazer, pengine muda umewadia kutupa jongoo na mti wake. Sema nasi, utapitia rafa zenu papo hapa mbashara. Napumua kidogo, ninywe maji moto angalau nihisi kama tumbo litakuwa sawa. Narejea baada ya muda usio mrefu. Cheza mbali.